Familia moja huko Garissa inataka haki ya jamaa yao kwa jina Ruth Mwende anayedaiwa kufanyiwa upasuaji ambao umemsababishia mateso chungu nzima. Upasuaji huo ulifanywa katika hospitali ya rufaa ya Garissa wakati Ruth alikuwa anajifungua mwezi Mei mwaka jana. Faisal Abdulrahman anatueleza zaidi.
Tarehe 17 Mei mwaka jana, Ruth Mwende alijifungua kwa njia ya upasuaji katika hospitali ya rufaa ya Garissa, lakini baraka ya mtoto iliandamwa na maumivu aliyoendelea naye mama mzazi kwa miezi 6. Hali hiyo ilimrudisha hospitalini ambapo madaktari waliagiza afanyiwe tena upasuaji.
Mara ya tatu akamrudisha, wakaona wameshikanisha mara na pipe ya hiyo ya figo. Sasa kumweka theater tena, akampasua mahali pengine, akasema amekosea, wakapasua pengine. Sasa wakati huu ile shida haikuisha.
Ruth alilazwa hospitali kwa wiki 3, ila maumivu yalimzidi na kidonda kikaanza kutoa uchafu, madaktari wakiagiza upasuaji mara ya tatu.
Nilikuwa hapo na nilikuwa namshughulikia, so hata hivyo madaktari hakuna kitu waliweza kusaidia, kwa sababu hata dawa yenyewe ile ya kuongeza maji, daktari ukimuita anakataa, anasema ako busy na patient mwingine. So ilikuwa inabidi mimi mwenyewe nishike hiyo dawa nimuwekee so that aache hiyo nini dawa impatie nguvu kidogo.
Si jambo nzuri hilo limefanyikia kwa Faith, kwa sababu mama huenda hospitali kwa ajili ya kupata usaidizi wa kujifungua na arudi kwa familia yake aweze kusaidia familia yake, lakini kama wamama tuko na uchungu sana kwa ajili ya jambo ambalo limetendekea Faith, na tuko na habari kuwa si yeye peke yake, wamama wamepitiwa wakipitia changamoto sana pale hospitali.
Upasuaji huo haukumpa nafuu mgonjwa, huku hali yake ikiendelea kudorora. Madaktari waliagiza upasuaji mara ya 4, lakini familia wakakataa na kuomba uhamisho kwa hospitali nyingine.
Taken in again for another surgery, and they found that she was supposed to be done for a stent, which was successfully done. But later on, she developed with a low output and fistula. And from there now, she was supposed to be repaired, and she was supposed to be repaired for that. But the relative requested for a referral to other facility, which was Kijabe. They say they want to
Hata hivyo, kulingana na msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Garissa, Daktari Adan, Ruth alifanyiwa upasuaji mara 3 katika hospitali hiyo na kuwa alikuwa anaugua nasuri au fistula. Madai hayo ya nasuri yalipingwa vikali na familia ya mgonjwa.
We are telling the government, kama county government wameshindwa na health, warudishe kwa national government. Watu wanaendanga hospitali kutibiwa, si kwenda kutafuta laana zingine, because hii ni shida sasa imekuwa kwa jamii na kwa not even to the non-locals, even to the locals wenyewe. We are begging, tafadhali governor, do something.
Kwa wengi ambao wanafika katika hospitali ya rufaa ya Garissa huja kutafuta matibabu, lakini kwa wamama ambao wanakuja kujifungua katika hospitali hii hupitia mateso na machungu mikononi mwa madaktari katika hospitali hii ya rufaa ya Garissa. Faisal Abdurrahman, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.